E bwana, mpaka sasa wekundu wa Msimbazi Simba hawajatambulisha mchezaji yoyote kwenye dirisha hili kubwa la usajili, lakini bado kuna tetesi nyingi sana ambazo zimeendelea kuihusisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya nyota kadhaa ambao wanatajwa kutua ndani ya timu hiyo, na muda wowote kuanzia sasa huenda pia tukaanza kushuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakitambulisha. Tumeona kwenye peji ya wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakitoa kauli mbalimbali ambazo zinaashiria muda wowote huenda lolote likatokea. Sasa moja kati ya tetesi ambayo ipo kwa sasa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Simba wamemsajili beki wa kati wa Mamelodi Sundowns na huyu si mwingine ni Rushine De Reuck mwenye umri wa miaka 29 kwa mkataba wa mwaka mmoja. Bwana beki huyo mwenye umri wa miaka 29 alitumia kipindi cha pili cha msimu uliopita kwa mkopo katika klabu ya Maccabi Petah ya Israeli ambapo alishiriki katika michezo minne na sasa ataanza safari mpya baada ya miaka minne na Sundowns. Alijiunga na Masandawana kama beki bora wa msimu wa ligi kuu ya soka wakati akiwa na Maritzburg United mwaka 2021 ambapo alikuwa akifanya kazi chini ya kocha mkuu wa sasa wa Simba Fadlu Davids. Kwa hiyo beki huyo anatumia zaidi mguu wa kulia. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ipo kuhusiana na Rushine De Reuck ambaye anatajwa kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zimeendelea kuzungumzwa kwamba tayari Simba imefikia makubaliano na Mamelodi Sundowns juu ya uhamisho beki huyo ambaye anatajwa kutua muda wote ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa nyingine pia kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns na wekundu wa Msimbazi Simba inazungumza kwamba Simba imefikia makubaliano na Mamelodi Sundowns juu ya uhamisho wa kiungo mshambuliaji Neo Maema mwenye umri miaka 29 kwa mkopo wa msimu mmoja. Bwana Maema atajiunga na Simba baada ya michuano ya Chani. Kwa hiyo taarifa ama tetesi zinaeleza kwamba baada ya wachezaji hawa wawili kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, dili la Thapelo Maseko huenda likawa limekufa, kwa sababu nimeona pia tetesi zikizungumza kwamba bado Mamelodi Sundowns anamhitaji Thapelo Maseko kwa msimu mwingine. Kwa hiyo iko hivyo kwamba Thapelo Maseko ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns licha ya kuwa wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa akihusishwa kwa ukaribu zaidi kuweza kumalizana na mchezaji huyo. Kwa hiyo iko hivyo Simba wanahusishwa na wachezaji wawili kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini tetesi nyingine kwa mnyama bwana zinaeleza kuhusiana na mchezaji wa Coastal Union, na huyu si mwingine ni Miraji Abdalla maarufu kama Zambola Jeyara. Bwana Simba imekamilisha usajili wa nahodha na beki wa kushoto Miraji Abdalla wa Coastal Union. Simba amemsajili Miraji baada ya kuonyesha mwendelezo mzuri wa performance yake na kufanikiwa kuitwa timu ya taifa. Kwa hiyo ni moja kati ya dili ambalo inasemekana tayari Simba wamekamilisha dili hilo. Lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pia imewasiliana na Orlando Pirates ili kupata saini ya kiungo mshambuliaji Karim Kimvuidi kuelekea msimu ujao, na mazungumzo yameanza. Simba wanapambana ili kupata saini ya Karim Kimvuidi kwa wakati na ni hitaji la Fadlu Davids baada ya kumsajili beki wa kati Lucien Delac kutoka Mamelodi Sundowns. Bwana Karim Kimvuidi ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa akihusishwa hata kwenye dirisha dogo pia wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa akihusishwa kumhitaji Karim Kimvuidi. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tetesi ama taarifa ambayo ipo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Karim Kimvuidi ambaye anatajwa kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tetesi nyingine ni kwamba Falilou Fall raia wa Senegal, nafasi anayocheza ni left back, ni mashine ya maana sana, ipo kwenye mawindo ya mnyama. Kama wakimpata Simba unaambiwa nafasi itakuwa imetendewa haki mara baada ya kuondoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo pia ni moja kati ya tetesi ambayo ipo kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambayo inamzungumza mchezaji huyo. Lakini mpaka sasa unaambiwa wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwisha kukamilisha usajili wa wachezaji wa ndani watatu, Morris Abraham, Yahaya Zaid pamoja na Wilson Nangu. Wakati wachezaji wa kigeni inaarifiwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha usajili wa Khadim Diaw kutoka Al Hilal, Alassane Kante, Rodrigo Kos na Jonathan Sowah, moja kati ya majina ambayo inatajwa Simba wameyakamilisha. Lakini wachezaji ambao wako mpaka sasa wanawindwa ndio kama hao ambao nimekutajia wako kwenye hizo tetesi, lakini wengine ni pamoja na John Chindo, Dennis Nya, Dram Kamagate pamoja na Mohamed Bajaber.
kutoka Polisi ya Kenya. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wanatajwa kwamba wako kwenye mawindo na wanawindwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini moja pia kati ya taarifa ambayo nimeiona ama tetesi ambayo nimeiona ambayo nimeona inazungumzwa sana ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kukaa mezani kuzungumza kuhusu maslahi binafsi na beki wa kushoto wa APR ya Rwanda Claude Niyomgabo mwenye umri wa miaka 26. Bwana Claude Niyomgabo amefikiana na Simba na tayari na ameiomba uongozi wa APR ukubaliane na ofa ya Simba. Mchezaji mwenyewe ameiomba timu yake ikubaliane na ofa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa unaambiwa kilichobaki ni makubaliano ya klabu na klabu, yani APR na Simba, kwani Claude Niyomgabo amebakiza mkataba mwaka mmoja na timu yake. Kama APR na Simba watafikiana mwafaka, Claude Niyomgabo atacheza Simba kwa msimu ujao. Ni moja pia kati ya tetesi ambayo ipo kuhusiana na beki huyo wa APR ambaye amekuwa akihusishwa kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jonathan Sowah ni moja kati ya jina ambalo limeendelea kutajwa sana sana, lakini kuna asilimia nyingi sana ambazo zinazungumzwa Simba wamekamilisha usajili wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo kwa sasa ni kusubiri na kuona, na huenda kuanzia hivi sasa tunavyozungumza, huenda muda wote wekundu wa Msimbazi Simba wakaanza kutambulisha majina mapya, kwa sababu tayari tumeshakwisha kuona baadhi ya wachezaji ambao wamepewa thank you ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wao walizungumza mara baada ya kutoa thank you kwa baadhi ya wachezaji, basi kitakachofuata ni utambulisho wa wachezaji wapya. Lakini pia tumeona baadhi ya wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo kama Omari Omari ambaye amerejeshwa ndani ya klabu ya Mashujaa, na wengine ambao wameendelea kuzungumzwa huenda wakatolewa kwa mkopo. Lakini kwa sasa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba matamanio yao makubwa ni kuiona klabu ya Simba ikitambulisha nyota. Nyota wengi sana wameendelea kuhusishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wengine wanazungumzwa tayari wameshakwisha kuagwa kwenye timu zao kama Alassane Kante ambaye tuliona pia kwenye timu yake waliweza kumwaga na akazungumza kwamba anaelekea Tanzania na anakoelekea ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hawa wachezaji ndio ambao wanasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia hata kauli ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekuwa akizungumza mara kwa mara kwamba kwa sasa wanachosubiria ni kukamilisha baadhi ya vitu kwa baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili, na wanasubiria pia wale ambao wamesajiliwa wakirejea, wakifika Tanzania basi wataweza kutambulishwa. Ndio kama hao ambao tumeona wameanza kuagwa kwenye timu zao. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda kutokea na nani anakwenda kuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tetesi bado ni nyingi ambazo zimeendelea kuihusisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na baadhi ya nyota ambao wanatajwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.